Karibu Tuzo Online.
Achana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii kati ya Bernard Morrison na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, kwa sababu wao tushazoea mara nyingi wakiwa na mambo kama hayo. Sasa kocha wa Simba Didier Gomes amesema kuwa kurejea kwa kiungo mshambuliaji Bernard Morrison ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Oktoba mosi ilikuwa ni mara ya kwanza kwa msimu wao wa mwaka 2021 2022 mabingwa hao watetezi wanapata ushindi hivi karibuni baada ya kusota kwenye mechi zao mbili za ushindani. Septemba 25 walinyooshwa bao 1-0 dhidi ya Yanga. Ilikuwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii na mchezo wa kwanza kwa msimu walilazimisha sare ya bila kufungana na Biashara United, mechi ambayo iliweza kuchezwa kwenye uwanja wa Karume pale Mara. Ushindi wao ulikuwa ni bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na mtupiaji alikuwa ni Meddie Kagere. Kwenye mechi zote tatu Morrison alikuwa jukwaani kwa sababu alipata adhabu ya kufungiwa mechi tatu kutokana na kitendo chake cha kuvua bukta kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Yanga. Jambo hilo lilifanya afungiwe mechi tatu na shirikisho la soka Tanzania TFF, na tayari adhabu yake imeisha, anarejea uwanjani kuonyesha makeke yake. Michezo mitatu iliyopita ilikuwa na ushindani mkubwa na kila timu imeonyesha inahitaji jambo, nasi tumejifunza na imekuwa faida kwetu katika hilo. Ninaweza kusema kwamba tuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Pia nina furaha kuona kwamba nitakuwa na nafasi ya kumtumia Bernard Morrison kwenye mechi zetu zijazo, hivyo ni jambo la furaha kwetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha wa Simba Didier Gomes. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Morrison tayari amerudi, unadhani kikosi cha Simba kitaborekaje? Usisahau kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.